Nikaribishe Baba Raila Amolo Odinga aongee na nyinyi.
Na inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Kenya mpya inawezekana. Nchi ambayo kuna raha na ustawi, na inawezekana.
Haya. Haya. Matungu we! Matungu we! Matungu we! Abandu befe mirembe. Mirembe handi. Asanteni sana. Nikisimama hapa kama Raila Amolo Odinga, najihisi niko nyumbani. Mimi ndio Nabongo ya 13. Kwa hivyo nikisimama hapa, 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 katika nakanyaga nyayo ya Nabongo, Nabongo Wanga, mimi Raila Amolo Odinga naweza kuzungumza na madaha na majivuno na furaha nikisema niko nyumbani. Sasa tukuja kuanza ziara rasmi hapa, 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 hapa kwa kiti cha Nabongo Wanga, tukielekea Nairobi. Na nataka watu wangu wasikie vizuri kabisa. Nilikuwa nimekutana na huyu kijana wenu hapa Nabulindo. Nikamwambia ile barabara ingine ni kama njia za sakafuni ishia, ile njia ingine iliisha ukingoni. Nikamwambia, "Njoo upande hii." Akaniambia, "Mimi sitaki wewe unipokee Nairobi. Kuja huku huku nyumbani kwa Nabongo. Pale pale ndio wewe uniwekea kofia na unipatie mimi tikiti na kijiti ya ODM." Kwa sababu nimekuja hapa siku ya leo kwa mwaliko wake. Nimemwambia mimi nimpatie yeye kijiti ashikilie hapa Matungu, asimamie hapa watu yangu wa Matungu, na mimi nisukumie mimi kule juu Nairobi. Sawa sawa? Mnipate mimi kijiti ya Kenya, sio? Niende nishindane na wale wengine, sio? Wale hawaniwezi. Wale hawaniwezi. Mimi naambia, ye, niliwaambia, walikuwa wanasema, "Oh, nyinyi naweza nini nyinyi?" Anasema hata huyu ni mzee nini, na akasema itakuwa ni vita ya Daudi na nani? Daudi na nani? Goliathi anakuja na ile silaha kubwa, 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 kubwa. Lakini Daudi anakuja na tu kombeo tu, kombeo ya Wanga. Mimi nabeba. Nimpige? Sintampiga? Sitampiga? Tarehe 9 mwezi wa 8 atajua Wanga ni nani. Mimi nataka msimame imara. Sawa sawa? Nimetangaza vita dhidi ya adui tatu makubwa. Hawa maadui hata wakati walikuwa wanatafuta uhuru walisema ni wadui wetu. Mpaka sasa imewashinda kuangusha. Adui tatu, moja ni ugonjwa, mwingine ni ujinga, mwingine ni umaskini. Sawa? Haya ndio maadui wetu makubwa wa Kenya. Tukiweza kumudu haya maadui, Kenya itainuka. Na hii nataka kabila zote za Kenya waungane pamoja.
Ndio sababu tumeleta azma ya Azimio la Umoja. Azimio la, na inawezekana. Kisema Azimio, Azimio. Nikisema Azimio, mnasema inawezekana. Azimio, Azimio, Azimio. Tunaweza kumaliza umaskini katika taifa letu. Tunaweza kumudu ugonjwa katika taifa letu. Tunaweza kumaliza ujinga katika taifa letu, sio? Sivyo? Kwa sababu nilitangaza ati tukishika namna hii tutaanza vita dhidi ya ujinga. Na tumesema kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata fursa sawa kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa sawa? Na wakimaliza somo, wale wamaliza masomo watapata kazi ya maana pale ambapo wanaweza kupata mshahara sawa sawa, riziki sawa sawa ya kuinua hali yao ya kimaisha na kiuchumi na wazazi yao. Sawa? Hapana kazi ya kusukuma wheelbarrow. Ati kazi ni kazi. Mnataka kusukuma wheelbarrow? Mmekataa wheelbarrow? Wangapi mmekataa wheelbarrow? Nione kwa mkono. Hiyo ni ushenzi. Ni ushenzi. Na tumesema wale ambao wanataka kuanzisha biashara watapata mkopo kutoka kwa hazina ya serikali na hawalipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa? Ili biashara yao iweze kunawiri sawa sawa. Tumeelewana vizuri? Na vile vile tumesema wakulima wetu watapata msaada sawa sawa. Tunataka kufanya kile inaitwa smart agriculture. Hapana ile kilimo ya kienyeji tangu zini, sawa sawa. Wakulima wanapewa msaada kwa upande ya matrakta, kwa upande ya mbolea na mbegu na kadhalika, na soko. Tumeelewana vizuri? Nimesema hii kiwanda ya Mumias hapa imekuwa mwaka nenda rudi, mwaka nenda rudi. Hii Mumias itafanya kazi. Itafanya kazi. Itafanya kazi mwaka huu huu huu. Itafanya kazi. Na wale manini matapeli ambaye kila kitu yuko kwa kotini, kotini wanatumia wajumbe wengine kina Malala na nini, itakwisha. Hiyo itakwisha. Mambo ya utapeli itakwisha. Mimi mwenyewe hapa naambia nyinyi, mtaona. Mtahesabu siku 100 baada ya mimi kusimama pale kusema mimi Raila Amolo Odinga. Naanza kuhesabu siku ya kwanza, ya pili, mpaka siku 100, the first 100 days of Baba's government. Mtaona mabadiliko makubwa. Mtaona ya kwamba mambo yamebadilika. Mambo ya ufisadi itakwisha. Watajua hawajui. Watajua hawajui. Sio? Wananchi wataheshimiwa. Hawa askari vijana wetu hapa namna hii wataheshimu nyinyi. Watajua kwamba wao ni watumishi wenu. Sawa sawa? Kazi yao ni kulinda nyinyi. Sawa sawa? Hapana kunyanyasa nyinyi. Ati jamaa sijui amekunywa chang'aa, sijui nini. Hiyo yote itakwisha hiyo. Haya yote yatakwisha. Tutaanza kujenga Kenya mpya ambayo mwananchi anakuwa mwenye nchi, anaheshimiwa. Hata kama amekunywa pombe, amelewa, bado yeye ni mwenye nchi. Anapewa heshima, sawa sawa? Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Tutasafisha nchi yetu sawa sawa.
Tumesema vile vile kwa upande wa matibabu, watu wetu wanahangaika sana sana wakati huu. Tutaboresha hali ya matibabu kwa taifa letu. Tutaleta vituo vya matibabu karibu na wananchi, na watakuwa kuna manurses na madaktari na dawa ndani yake, na wananchi watapata matibabu sawasawa. Kila mwananchi, watoto, wakina mama, vijana, wazee, wote watakuwa ndani ya bima ya matibabu, National Health Insurance, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Haya. Sasa halo. Alafu kuna wale ambao ni maskini sana, hohehahe, hawinde, ambaye hawana mapato yoyote, yale majamii, tutaleta mpango inaitwa Social Protection Program. Watapata kila mwezi kutoka kwa serikali shilingi 6,000. Hiyo sio mzaha, hiyo ni ahadi. Ahadi ni nini? Tangatanga anasema, "Oh, baba anasema uongo, hakuna pesa." Pilipili sio ila ya kuwashia ni. Mimi najua pale pesa iko, sawa? Sawa sawa. Na wale wamama ambayo wana watoto na wana mabwana watapata msaada kutoka kwa serikali yangu. Single parent mother, sawa sawa, ili watoto wasihangaike sana sana. Kwa hivyo mimi na nyinyi tuko pamoja na nyinyi. Niko hapa na wageni kina Peter Kenneth na mama wako hapa, Martha Karua wako hapa, tuko Oduor iko hapa. Oduor kijana yangu huyo. Eh? Wote tuko pamoja, sawa sawa. Kwa hivyo Oduor njoo hapa na Mlindo njoo na huyo Oduor ni mtu yangu. Oduor ni mtu yangu hapa.
Haya, watu wa Matungu, mmefurahi kuona baba? Tuko na baba. Nataka tarehe 9 wale wanaomba hapa kura na wajui Kiluhya wafate baba aonyeshe shamba Siaya. Si mnawajua wale wakora wenye wamechukua pesa kwa Roy, Cleophas Malala, Cleophas Omo. Haya, Barasa, ongea kidogo.
Haya, watu wa Matungu oye! Baba, karibu hapa Matungu. Wewe tunajua wewe ndio mjukuu wa 13 wa Nabongo. Na hapa uko nyumbani. Mimi leo nashukuru sana kwa sababu umetupatia jeshi. Tuko na jeshi 12, na mimi kama ODM candidate wako wa Kakamega County, tutakupatia 100%. Tuone wote ambao watasimama na baba. Tarehe 9 mwezi wa 8, asubuhi mapema, tumemaliza kazi ya urais. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Vijana, vijana, mtakuwa wanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi, sawa? Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura, sawa? Tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama amiri jeshi mkuu anapiga parapanda, asema, "Jeshi get together, jeshi forward march, about turn, jeshi fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire."